Led by Naomi. Nachukua nafasi hii kukaribisha His Excellency the President hapa Githumu AIC Kandara. Wapi makofi ya kukaribisha rais? Yes. Kwa hii kikao, Your Excellency, nimekuwa hapa, lakini kabla sijaongea, wacha tu ndio nisisahau nionyeshane wafanyikazi wetu wa serikali, Your Excellency, me being one of them, wale umepatia kazi. Tuanze na wa PS Elijah Mwangi hapo, PS wa sports. Wapi our spokesperson, let us all stand actually because I cannot introduce PS Salome Beacco, wengine wafanyikazi wa serikali, all of you. Tuko na we, Gikuru Simon, hata wewe ni mfanyikazi wa serikali kule State House. Huyo ni kijana wetu ako hapo State House anasaidia rais hapo. Ni wengi, tuko na chairman hapa led by none other than Tony Mwaura, Engineer Mwaura, makofi kwake. Huyo ndiye anasaidia rais huko KeRRA akiwa chairperson ama chairman wa hiyo. Tuko na viongozi wengi. Your Excellency, you are the guest in this church. We have taken a lot of time and I am sure we need to finish. But let me, Your Excellency, from the queue that has been left by Betty, ask the women leaders in this county of Murang'a to stand here. Kina Sabina, kujeni hapa. Maito, unajua saa ingine na shidangwa tunaita Betty Maito aje sasa. Huyu ni our woman. Hey, huyo. Your Excellency, you have seen you have Wamuchomba. Wamuchomba, join that team. You have seen we have Jane Kagiri. Join this team. Beacco, Nanis, join this team. Ni wengi. Okay. Okay, just okay, thank you. Thank you. Makofi kwao, makofi kwao ndio waketi. Just sit. Your Excellency, I just wanted you to just see these women leaders are here. Of course, we have Akina Mwaura, we have Akina Elijah, but this team, three quarter of this team is in Murang'a. Hiyo ingine iko Kiambu, ingine iko Kirinyaga ikiongozwa na kina Anne Waiguru. Huko akina Mukami wako huko, Kagiri wako Laikipia, kina Susan wako Nakuru. You are well covered. And I know even your male brigade is busy working. Akina Engineer Mwaura hawa, they are very big supporters of our work. Just sit down, ladies. Hiyo picha ichome, si ndio? Your Excellency, I've come here with really a lot of humility, and I was a bit shy to get to you to remind you that you are coming and you had given this date for 3rd of May to come back to Murang'a. Na ninaona akina Jane Kagiri wametunotice. Hapo mbele walikuwa wanasema Murang'a iko na shida. Shida kama iko ni sisi tutatatua. Your Excellency, I want to really thank you for making time to come back. And I know you had also given us 4th of May for other project work, but we also agreed that we need to complete some of the things that we are doing. And the plate you came with on 24th and 25th, Your Excellency, from roads to housing, to markets, to sports, to many projects, including return of Mau Mau projects. We cannot tell you how we feel. There was a lot of delay. Your Excellency, this has now been sorted. The Mau Mau was one of the key projects, Your Excellency, that you started in the previous administration. It went slow.
But we are happy that we know, I sitting in the cabinet can assure people that you have ensured there is sufficient budget for our Mau Mau roads. Not just in hapa Kandara, I don't have Mau Mau. I think kuna pahali tuta revise. Lakini kule Kigumo iko, Kangema iko, huko Mathioya iko, na huko Gatanga iko, as you go towards Kinangop. Your Excellency, your government, our government is working. Your contract with the people of Kenya has not changed. Your contract with the people of Kenya was to ensure that your leadership is transformative. In that regard, Your Excellency, tumeboresha kazi ya afya through the SHA. Your Excellency, you have come up with new local solutions to fund infrastructure, including having an infrastructure law that will help the country to raise money locally. Wapi makofi ya rais? Ndio hii shida ya barabara, kila pahali unaenda unaambiwa hii barabara hii na hii na hii, alafu watu wengine wanakuja kusema you cannot look for local solutions, including securitization, kutafuta pesa within the government ya kufanya kazi. Wengine pengine watagojea wale wako nje ya Kenya wakuje wajenge. Your Excellency, the work we are doing in affordable housing, which with humility you have given me the leadership of that ministry, is through local solution. And when I go outside the country, Your Excellency, I become a celebrant because people want to know how we are funding through the affordable housing law. And it's not in many countries, it's a new thing, and other countries in Africa are actually copying our footsteps. You know, they are leading, we are leading, Your Excellency. Our president is housing, affordable housing for all is a lead champion in the globe. When, Your Excellency, you said you will fix education. Naona hapa tuko na Githumu Boys, tunajuana na wao sawa sawa, and their principal is such a hard worker. Wapi huyo principal wa Githumu? Pigieni huyu principal makofi. Yeah. You see, kama ni mbaya tungemtoa leo kwa sababu wanafunzi ndio wangeonyesha ni mbaya, but he has maintained high discipline and performance. Na ndipo, Your Excellency, we want to thank the government because walimu umeongeza to the extent of 120,000 teachers. Wale wanateta juu ya nyumba, Your Excellency, nataka nirudie, sisi haturudi nyumba, hatuangalii nyuma. Kama wizara, we have now closed over 300,000 units, housing units that we have put together. Isitoshe, because one of the other objectives in affordable housing is to create jobs, that we have over 630,000 youth working in our markets and our affordable housing. Vijana wako kazi, mama mboga wako kazi. Soko 500 is our target. 1 to 500 markets. Murang'a has its own share. Mchungaji, ni vizuri pia nyinyi mnachangia kuongea hii maneno because in Murang'a so far we have 25 markets through the affordable housing work. Soko 25. Hei, nĩ tũrutĩte wĩra kana tũtiraruta? Rais ya wĩra kana ndarĩ wĩra? Yes, na ukaongeza wakati tumeingia Gatura on 26, 25th, ukaongeza soko hapo Gatura, na ninafikiri hapa Mathioya ulisema niongeze soko ingine. Sasa ukiona zimefika 27, Your Excellency, nisiletewe shida nisemekane ni nyumbani, but the work we are doing in Murang'a is duplicated in our 47 counties. Nyumba, soko, barabara, hospitali. In fact, Your Excellency, hapa Kandara Pia umetusupport na pesa kutoka affordable housing na pale Gatanga inaitwa Matiba, Kenneth Matiba Hospital, our hospital has benefited from 200,000 200 million Kenya shillings. Na nilisikia kama ulisema kuna pahali unataka tuongeze one other floor, pengine hiyo Your Excellency utasema hawa watu wa Kandara, this is the Locho ward. The constituency has six wards. This is the last ward because Kandara starts at the highway. Na hii ward sana sana watu husahau kwa sababu iko mwisho. Tunapita huko barabara, Your Excellency, tunapata hipo, tunakata kando. Leo hawa watu kupata rais kuketi na wao Rocho Ward, wamesikia pia ni part of this country, na furaha ndio unaona iko nyingi zaidi. I don't think when we discussed with this team ya church to 2020, I think 2019, wakaniambia they want me to look for the president. We ulikuwa naibu wa rais wakati huo, tulikuwa tumeanza urafiki ya kazi. Nikawaambia nitamtafuta, walikuwa wanataka rais, nikawaambia nitawatafuta, nitamtafuta na nimekubali. Nimekuwa nikitafuta rais tangu 2019. Rais sasa amefika hapa AIC kwa hii kazi. Thank you very much, Your Excellency. Na kwa vile umefanya kazi nyingi kila pahali,